Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Na mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa habari zetu na kwa habari ambazo tumekuletea leo sisi kama wanavumbua TV, tukiwa kama TV ya channel ya kwanza kwa ufundishaji na burudani, ni kwamba leo tunakueleza kuhusu dalili za upungufu wa maji mwilini kwa watoto, wazee na wamama wajawazito. Yaani hii inakuja baada ya kuonekana hili tatizo limekuwa ni kubwa sana katika majumba yetu, kwani upungufu wa maji ni pale, maana ya upungufu wa maji mwilini ni pale mwili unapopoteza kiasi kingi cha maji kwa njia mbalimbali ikiwemo jasho na mkojo. Mwili hupungukiwa maji na hivyo mtu huyo huambiwa ana upungufu wa maji. Tunaelezwa kuwa karibu theluthi mbili ya miili yetu imejaa maji. Ili mwili uweze kufanya kazi yake vizuri, kiwango cha maji mwilini hakipaswi kupungua hata kidogo. Hivyo kila mtu ana wajibu wa kunywa maji ya kutosha kila siku ili kulinda kiwango chake cha maji kisipungue, na kinapopungua ndipo hapo mwili huanza kuonesha dalili za kukaukiwa maji. Yaani hii tunaongelea kwa kizungu dehydration. Zifuatazo ndizo dalili wa upungufu wa maji mwilini. Kwa kawaida dalili za upungufu wa maji mwilini hujitokeza zaidi kwa watoto wadogo kuliko watu wazima au wazee. Dalili za upungufu wa maji mwilini kwa watoto huweza kusababishwa ama na kuharisha, kutapika, kutokunywa maji au vimiminika vingine vya kutosha. Mtoto mwenye dalili za upungufu wa maji huweza kuonesha dalili kama kukojoa mara chache sana, ya kwanza. Mtoto kutokuwa na mchangamfu, ya pili. Macho, tumbo au mashavu kubonyea. Naam, kwa wazazi tugundue hilo. Mdomo na ulimi kukauka. Mtoto kulia mara kwa mara na anapolia machozi hayatoki. Yaani ukiona dalili kama hizo ni kwamba mtoto ana upungufu wa maji mwilini. Dalili za upungufu wa maji kwa wazee. Dalili za upungufu wa maji kwa wazee ni tofauti na watu wazima. Wazee wa umri zaidi ya miaka 60 huwa na ngozi iliyosinyaa na hata ukiiminya hubaki katika hali hiyo kwa muda, na unapoikwaruza alama hubaki. Hali kadhalika wazee hukosa haja ndogo kwa muda mrefu, hupungukiwa uzito kwa kiasi kikubwa na kupatwa na homa. Dalili za upungufu wa maji kwa wajawazito, yani na hizi ni hatari zaidi, kwamba upungufu wa maji mwilini kwa wajawazito ni hatari kwa mama pamoja na mtoto. Dalili zinazoweza kujitokeza kwa wajawazito ni pamoja na kukojoa mkojo wa njano nyeusi, kuumwa na kichwa, mwili kukosa nguvu, kichefuchefu na kutapika, kukaukwa na mdomo. Ili kujiepusha na matatizo ya upungufu wa maji na hatimaye kujikuta unakumbwa na dalili kadhaa zilizoelezwa hapo ambazo ziko pia kwa watu wazima wengine, ni kuwa na mazoea ya kunywa maji ya kutosha kila siku. Hata utakapozidiwa na kukimbizwa hospitalini, hakuna dawa nyingine utakayopewa zaidi ya maji, yani rehydration solution. Kwa nini usubiri hali hiyo ikutokea wakati unaweza kuizuia kwa kunywa maji tu? Hivyo wito wetu kwako kama Wanavumbua TV ni kusisitiza kuendelea kunywa maji mengi ya kutosha kadri uwezavyo. Hii itakusaidia sana kwa namna moja ama nyingine kuwa na afya bora. Usisahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.